It is a blessing to be with you today.
Ni ya baraka ya kuwa na nyinyi leo.
I am Simiyu from around here,
Jina lake anaitwa Simiyu kutoka hapa hapa hapa,
and I come to give you greetings today.
na analeta leo salamu.
Receive greetings from Mama Lillian
Anapokea salamu kutoka kwa mke wake na watoto wetu
and our children's. They are blessed to give you their greetings.
wamewasalimia.
All over the world sends their greetings to you today.
Ulimwengu wote unawaombea na unawasalimia.
But today I come to talk to you.
Hii ni siku nimekuja kuongea nanyi.
This is no joking matter.
Hii siyo jambo la mchezo.
I know you've heard preachers in the past,
Ninajua umewasikiliza wahubiri,
and what they had to say was no joking matter.
kile walichosema hakikuwa cha mchezo.
Today I come to talk serious to you.
Leo ninakuja kuongea na wewe kwa njia ya makini.
This is a matter of eternity.
Unajua hii ni kwa usalama wako.
When you die, where will you be?
Wakati utakufa utakuwa wapi?
When your eyes close for the last time
Wakati utakufa
and your breath leaves your body,
na pumzi yako kuondoka,
where will your spirit go?
roho yako itakuwa wapi?
That is the question of the day.
Hiyo ndiyo swali la siku.
But some of us don't know where our spirit may go.
Wengine wetu hatujui mahali roho zetu zitaenda,
But I've come today to tell you that today you can know
lakini leo nimekuja kukuambia, leo unaweza jua Yesu anakupenda.
Jesus loves you. He came and died for you so that you could spend eternity with him.
Alikuja akakufia ili ukaishi umilele na yeye.
But let me tell you a secret.
Lakini wacha nikwambie siri, Yesu anakupenda,
Jesus loves you, but Satan hates you.
lakini shetani anakuchukia,
And he will act like he's your friend.
na atakuwa anajifanya ni rafiki.
Satan will come and deceive you.
Atakuja kudanganye,
He will act like he's your friend.
atakuja ajifanye rafiki,
But what he is desiring is for you to spend eternity in hell with him.
lakini kila anataka ni kutaka wewe ukae kuzimu na yeye.
But I'm here today to tell you about a friend
Lakini leo niko hapa kukuambia juu ya rafiki
who loves you more than your own mother.
ambaye anakupenda kuliko mama yako,
He loves you more than anyone could ever love you.
anakupenda kuliko mwingine yeyote,
In fact, he loved you so much that he came and he died for you.
anakupenda sana. Alikuja akakufia.
Now, I also know that we have some people in our area
Na pia najua kuna watu sehemu hii ambao wanamwabudu shetani
who serve Satan, and they try to bind you in fear.
na wanataka kukuweka katika uoga,
And they do their incantations
na wanafanya vituko vyao ili kukufanya wewe uwe muoga,
to cause fear upon you. And they release demons against you.
na wanaachilia mapepo kwako.
Someone who would release demons against you
Mtu atakayeachilia mapepo kwako,
is not your friend.
huyo sio rafiki yako.
Someone who would bind you is not your friend.
Mtu anayekufunga mikono si rafiki yako.
Someone who is using you only for money is not your friend.
Mtu anayekutumia ili apate fedha kwako si rafiki yako.
Someone who binds you in fear is not your friend.
Mtu aliye nyuma yako kukuweka uoga si rafiki.
Witch doctors are not our friends.
Hawa wachawi si marafiki zetu.
Those who serve Satan are not our friends.
Wale wanamwabudu shetani si rafiki zetu.
But I also want to tell
Na pia nataka kukuambia,
those who serve Satan,
wale wanaoabudu shetani, wale ambao ni wachawi,
those who are witch doctors, those who give their souls to the devil,
wale wanapeana vitu kwa shetani,
that Jesus came to save you too.
Yesu alikuja pia kuwaokoa.
You don't have to live in darkness anymore.
Usiishi katika giza tena.
The light that I serve,
Hiyo mwangaza ninaotumikia,
the light of heaven is greater than your darkness.
unajua hiyo mwangaza ni mkuu kuliko giza.
The power of the blood of Jesus
Hiyo nguvu, kuna damu ya Yesu.
is greater than your demons.
Hiyo ni nguvu kuliko mapepo pepo.
The power of the blood of the Lamb, He can set you free today.
Nguvu za damu ya Yesu inaweza kukuweka huru leo.
You may come from a family of witches,
Unaweza kuja kwa familia yangu na uchawi
and you've been trying to get free.
na ukataka kuturoga,
I come today to tell you,
lakini leo nimekuja kukuambia Yesu ni uzima.
Jesus is life. Jesus is freedom.
Yesu ni uhai.
In Jesus is found the freedom you're looking for.
Yesu ni uhuru unaoutafuta.
You may be bound in your sicknesses.
Unaweza kufungwa na magonjwa yako,
You may have been born into diseases.
unaweza kuwa umefungwa kwa magonjwa,
But Jesus came to set you free.
lakini Yesu alikuja kukuweka huru.
Every spirit of sickness and disease.
Kila roho ya magonjwa na
against you in the name of Jesus.
Ninakuja kinyume chako katika jina la Yesu.
You have no authority here.
Hamuna mamlaka kamwe.
You have no rights here.
Hamuna mamlaka hapa.
You are nothing because of the blood of the Lamb.
Nyinyi ni bure kwa sababu ya damu ya Yesu.
Jesus sets us free.
Yesu atatuweka huru leo.
Jesus heals.
Yesu anaponya.
Jesus forgives.
Yesu anasamehe.
Jesus releases you from the pains of yesterday.
Yesu anakutoa kwa uchungu wa jana.
People may have mistreated you.
Watu wanaweza kuwa wamekukosea.
You may have been abused.
Unaweza kuwa umekosewa.
Men may have taken advantage of you.
Labda watu wamekutumia vibaya.
But I've come today to tell you
Lakini leo nimekuja kukuambia kuhusu upendo wa Baba.
about the love of the Father. In that while I was still a sinner,
Hiyo ilinipata wakati nilikuwa mwenye dhambi.
while you were still a sinner, He came and He died for us.
Wakati ulikuwa mwenye dhambi, alikuja akatufia sisi.
Before you were even formed, He came.
Kabla hata hujatoka kwa tumbo ya mama yako alikuja.
Jesus came and died to set you free.
Yesu alikuja akafa kukuweka huru.
The Bible says in 2 Corinthians chapter 5,
Biblia inasema katika Wakorintho mlango wa 5
verses 17 through 21,
na mstari wa 17,
but in 17 it says
lakini 17 inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yameshapita na tazama yote yamekuwa ni mapya.
that person who is a new creation in Christ,
Huyo mtu ambaye ni kiumbe kipya katika Kristo,
all things pass away,
vitu vyote vinapita
and behold, you become something new.
na tazama vinakuwa vyote vipya.
Jesus loves you so much
Yesu anakupenda sana,
that He desires to make something amazing out of you.
ya kwamba anataka kufanya kitu cha ajabu katika maisha yako.
We were all born into sin.
Sisi zote tulizaliwa katika dhambi.
We were all born into the nature of sin.
Sisi zote tulizaliwa katika asili ya dhambi.
But Jesus came to set you free
Lakini Yesu alikuja kukuweka huru.
from the anger and the bitterness,
Kukuweka huru kutokana na hasira.
the hatred and jealousy,
Kukuweka huru kutokana na wivu.
the things that control your life.
Kwa sababu ya vitu ambavyo vinakuongoza.
Jesus came to set you free.
Yesu alikuja kutuweka huru.
And it says here in verse 19
Na hapa inasema katika mstari wa 19, yani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yake neno la upatanisho.
that through Jesus you can be reconciled to Him.
Huyo Yesu wa ukweli alikuja ukaweza kumrudia.
The Father loves you so much that He sent His Son to die for you.
Baba anakupenda sana, akamtuma mwanawe akufie,
And all you have to do is believe in your heart
na kila unastahili kufanya ni kuamini tu,
and confess it out of your mouth.
na ukaweza kukiri na kinywa chako.
When I was a small child, there was a day when I called out to Jesus.
Wakati nilikuwa mtoto mdogo, kuna wakati niliita jina la Yesu
And I said, Jesus, I believe.
na nikasema, Yesu, ninaamini,
Forgive me of my sin.
nisamehe dhambi zangu,
You are the Lord of my life.
ukawe mwokozi wa maisha yangu.
I come today to tell you, you too can be born again.
Njoo leo, hata na wewe leo unaweza okoka.
God can make something beautiful out of your life.
Mungu anaweza kufanya jambo zuri kutokana na wewe
That at the end of your days,
leo, hata siku ya mwisho yako,
when your eyes close for the last time,
wakati wa siku za mwisho,
you can know where you'll go.
utajua unaenda wapi.
Because when I die, the Bible tells me to be absent from my body
Kwa sababu nikifa, Biblia inaniambia ya kwamba nikikosa kuwa katika mwili nitakuwa na Mungu juu mbinguni.
is to be present with the Lord. But I will tell you today, some of us here, when you die, you will go to hell if Jesus is not the Lord of your life.
Lakini nitakwambia leo, wengine watu hapa mkifa utaenda kuzimu kama Yesu si mwokozi wa maisha yako.
Going to church is not what saves you.
Kwenda kanisani haikuokoi.
Believing in your heart
Wewe kuamini ndani ya moyo wako
and confessing with your mouth,
na kukiri kwa kinywa chako,
that is where salvation begins.
hapo ndipo wokovu unaanza.
Maybe you're here today and you Say, preacher, there was a day when I was going to church.
Labda uko hapa leo na unasema, mhubiri, kuna siku nilikuwa naenda kanisani, nilikuwa namtumikia Mungu,
I was serving God, but in my heart I have backslidden.
lakini katika moyo wangu nilirudi nyuma.
Today is your day to come back to God.
Leo ni siku yako, njoo kwa Yesu.
Today is your day of restoration.
Leo ni siku ya urejesho.
Today is your day of life.
Leo ni siku ya uzima.
It says here in verse 20,
Hapa inasema katika mstari wa 20, basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kama kwamba Mungu anaishi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu.
as if God himself were here today.
Hapa ndipo Yesu alipo leo.
I am coming today on behalf of God.
Leo nimekuja kwa sababu ama kwa niaba ya Mungu.
And I'm here today to tell you one thing.
Nilikwambia kwamba leo siku moja, njoo kwa Yesu,
Come to Jesus. Be reconciled to Jesus.
upatanishwe kwa Yesu.
Let him wash away your sins.
Wacha kuosha dhambi zako.
You must be born again.
Lazima uzaliwe tena.
You must believe in your heart.
Lazima uamini katika moyo wako.
You must confess it out of your mouth.
Lazima ukiri na kinywa chako.
Do not stay bound to fear anymore.
Wewe usiogope tena.
Be free today.
Leo uwekwe huru.
As if God himself were giving you the invitation.
Sasa tunapeana huu mwaliko kwako.
Jesus was made sin
Yesu alifanyika dhambi
so you could be set free from sin.
ili wewe ukaweza kuwekwa huru kutokana na dhambi.
He came, he died, but he rose again.
Alikuja, akafa na akafufuka tena, na leo
And today, he sits at the right hand of God.
anakaa mkono wa kuume wa Mungu, na leo anakupatia mwaliko, njoo kwake umjue, si dini, umjue yeye mwenyewe.
And today, he gives you an invitation to come to him, to know him, not religion, but to know him personally. I have traveled far to stand here today, tell your community, Jesus came, he lived, he died, he rose again, so you could be free.
Mimi nimetoka mbali kusimama hapa leo nikwambie wewe, Yesu alikuja, anaishi, alikufa, alifufuka tena ili uwe huru.
Today is your day of salvation.
Leo ni siku yako.
If you will hear my voice and you will hear the conviction of God, I am here today to invite you to come to Jesus, accept him as your Lord, and declare him as the Savior of your life.
Kama utasikia sauti yangu na usikie msukumo wa Mungu ndani mwako, leo ninakualika uje kwa Yesu, umkubali na umtangaze kama Mwokozi wa maisha yako.
Yesu ni mfalme, Shetani ni mwongo.
Yesu ni mfalme na shetani ni muongo, na kila mmoja inua mikono yake apige Yesu makofi na vigelegele katika uwanja mzima. Haleluya! Watu wanabwana, haleluya! Watu wanabwana, nisalimie kwa mikono yako namna hiyo. Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wanasikia kubarikiwa? Wacha nikuambie, iko siku utatamani kusikia ya maneno yanayoongelewa, lakini itakuwa ni vigumu. Iko siku macho yako yatakuwa yamefungwa na pumzi yako haitakuwa tena.